Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Machi 1 nilikuletea habari kutokea Mbezi Beach Makonde, ambapo ilikuwa ni nyumba inabomolewa kutokana na mwenye nyumba huyo kuchukua kiwanja ambacho sio chake. Sasa leo tunaambiwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa amesema mtuhumiwa wa utapeli wa viwanja aliyevunjiwa ghorofa lake Mbezi Beach anayejulikana kwa jina la Johnson Maululu, tayari jeshi la polisi limemkamata akiwa Dodoma na upelelezi unaendelea ili kufikishwa katika hatua za kisheria. Waziri Silaa amesema hayo akiwa katika kituo cha polisi Oysterbay, mkoa wa kipolisi Kinondoni, jijini Dar es Salaam.
Mkoa wa Polisi wa Kinondoni kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa sababu Johnson Maululu, yule tapeli wa ardhi ambaye tulivunja maimarisho yake pale plot namba 2196 Mbezi Beach amekamatwa. Kwa muda mrefu amekuwa akirukaruka akitakiwa kuripoti kituo cha polisi, lakini alikuwa anafanya na shughuli nyingi Dodoma, lakini serikali ina mkono mrefu. Jeshi la polisi limemtia mbaroni Dodoma jana na ameshaletwa Dar es Salaam, yupo hapa na upelelezi unaendelea ili aweze kufikishwa mahakamani. Kama tulivyoahidi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wale manyung'unya na manyang'anyi wa ardhi wanafika mwisho. Kwa Watanzania wote, watu wa Dar es Salaam hasa ambao ardhi zao zimeporwa, tumeshafungua dawati pale chumba namba 303 Wizara ya Ardhi, wafike watoe malalamiko yao na tutayafanyia kazi. Kamanda, nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Kazi njema.
Asante.